I love you, nifanye nikupate.
Mwanadada ambaye ni mkali wa michano mzaliwa Arusha A-Town, Gift Baltazari Temba aka Kekuu, anayewakilisha kundi la Watengwa Kigenge Juu, aongea na E-newz kuhusu kuwepo kwenye kundi la Wakali Kwanza, ambapo hivi sasa wamekuja na project mpya inaitwa New Year No Fear.
Mimi nimetokea Arusha na ni mwenyeji wa Arusha na ni mtu wa kwenye family ya Watengwa, ndio. Na nimekuja huku Dar es Salaam, nimekutana na ndugu zangu Mark na Jocelyn, tukasema kwa nini tusifanye kitu, kwa sababu tunaweza kufanya kitu. Nikaambia kweli tunatakiwa tufanye vitu ili tuweze kufikisha malengo yetu ambayo tunataka yafike. Uwepo wangu mimi na kina Makamua hapa ni kwa ajili ya kuweza kutangaza new track yetu ambayo tumefanya, ambayo inaitwa Nifanye Nikupate. Ni project ambayo tunaanza kufanya, ni album nzima, lakini tumeanza kwanza na single.
Ni kwamba tuna imani kubwa na tunachokifanya na tunaenda kufanya mambo makubwa, watu wataenda kushuhudia vitu vikubwa sana, hicho tu.
Kuna project mbili ambazo zinakuja, au sio? Ya kwanza ndo kama hii inaitwa No Year No Fear, Makamua, Jocelyn na Kekuu. Lakini pia kuna watu wengine ambao watasikika humu ndani, umeelewa, ambao na pia watasupport hiyo project. Lakini mbali na hiyo pia na album ambayo inakuja inaitwa Beautiful Melodies.
Lose up, you drive me crazy. I feel like heaven, yeah.
Ukikosa pesa zako watatokelezea, tokelezea.
Rapper Abbas Kubaff yupo ziarani nchini Ujerumani akiiwakilisha vizuri Afrika Mashariki katika kongamano kubwa kabisa lililoandaliwa na Africa Music Archives huko katika chuo kikuu cha Mainz. Katika ziara hii, rapper huyu mkali kutoka Kenya aliwasilisha mada yake sambamba na kuonyesha video tokelezea, akiwa na lengo kubwa kabisa la kueleza umuhimu na jinsi ya kutafsiri uhalisia na kuweka muziki wa hip hop katika mtazamo wa kisasa. Tukio hili lililofanyika kwa siku tatu mfululizo lilihudhuriwa na wadau mbalimbali na wasomi wa muziki kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. All the best rapper Abbas Kubaff, keep it up.
Cheki vile zimetokelezea. Oya, nimekomaa, nimekula mimea, nilibugia mabajia zote kwenye sinia.
Baada ya kuachiwa albamu yake ya Crazy Love inayobeba nyimbo 7, msanii Sharon Nalubega Wendy aka Sharon Star hivi sasa amejiona kuwa nyota yake imeng'aa na kuhitaji mlinzi binafsi. Katika mahojiano yake aliyofanya hivi karibuni, mwanadada huyu ambaye kibao chake cha Crazy Love kinafanya vizuri Afrika Mashariki amemtaja bondia maarufu wa mchezo wa kickboxing Moses Golola kuwa ndiye anayemfaa kwa kazi hiyo. Sharon ameongeza kuwa bondia huyo hatakuwa na kazi ngumu katika kumlinda kutokana na kuwa yeye ana maadui wachache, hasa akizingatia ukweli kuwa kazi ya kupambana ulingoni inaelekea kutishia uhai wa mpiganaji huyu ambaye siku chache zilizopita aliambulia kipigo cha mbwa mwizi ulingoni. Katika kuweka mambo sawa kuhusiana na maneno kuwa msanii Sarkodie hakupewa tuzo yake aliyoshinda BET, chanzo cha karibu kabisa na uratibu wa tuzo hizi kimesema kuwa ni kweli msanii huyu kutoka nchini Ghana hakuondoka na tuzo yake mara tu baada ya kukabidhiwa. Chanzo hiki kimeongeza kuwa tuzo ya msanii huyu aliyoshinda katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika Jumapili iliyopita itatumwa kwake mara baada ya kukamilika ikiwa na jina lake katika siku za karibuni. Ni jambo la kawaida kwa msanii kupewa mfano wa tuzo kwa ajili ya kupiga nayo picha tu siku ya tukio, na kikawaida haondoki nazo siku hiyo. Imeelezwa na msanii huyu kwa sasa bado yupo nchini Marekani ambapo anatarajiwa kufanya maonyesho kadhaa kabla ya kurudi Ghana mwishoni mwa mwaka huu.
I want to talk to my fans now directly. If you're looking at me, you love Sarkodie, this is from me to you. Keep supporting me because I have my hustle on because of you guys. Because if I don't have anybody looking up to me, I wouldn't have to worry myself to be here. So I'm here for you guys, for myself, for Ghana. So if you love Sarkodie, keep loving Sarkodie. I'm never going to let you down. I'm recording songs for you. I'm picking big moves. So if you're a fan of Sarkodie, be very proud because something big is about to happen.
Azonto Fiesta.
Naitwa Kekuu, ni mdada tu, sio Sister Duna, ninatokea Kijenge Juu, nataka heshima mpaka Ikulu, ingawa sijafuzu chuo kikuu. Hello, naitwa Kekuu, naangalia E-newz, burudani ni sehemu ya maisha. Hala.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, burudani ni sehemu ya maisha ya kila siku. Mimi hapa nafurahi, najiachia kama kazi. Ni mimi Dominic Nyalifa na Halo 5 hapo kuna mtoto mzuri wa kike anaitwa Brenda wa Sumbawanga, na pai baba na mama auntie yangu wote wakiwa Sumbawanga. Ibada Sumbawanga mko juu na fagilia mno, big up sana. Okay, hapo kuna baby boy anaitwa Fahad, nipo Zanzibar na mimi naangalia E-newz kama kawaida, basi big up sana. Kuna msichana hapa anasema hamjambo EATV, sasa tujambo. Anaitwa Aziza, nipo Zanzibar, karibuni Zanzibar.
Niwekeni vitu vyenu vizuri hivyo nitakuja Zanzibar eh. Okay, kwa kuna jamaa anaitwa I'm Sylvester, I'm watching E-newz. Hala kwa all Geita Secondary School and my brother Emmanuel Buya. Natumaini mshapata salamu hiyo kupitia E-newz. Yeah. Na kuna jamaa hapa anasema hi to my sister Husna Jumanne akiwa Dar and all the pretties May intake 2011 we watching E-newz. Anasema hala 5 kwa wote. Na katika video hala 5 yetu mimi nakukumbusha kitu kimoja jamani. Tunahitaji vituko. Kama unacheza dansi, kama ni birthday yako basi unasherehekea, basi wewe tuma kituko chochote. Kama unakula keki umerusha juu, unafanya kitu chochote ambacho kitafurahisha, sio tu hala 5, au sio? Chekini basi kituko changu ambacho kimewavunja watu mbavu siku za karibuni. Pata mwenyewe mfano.
Yeah, niambie, this is East Africa TV. Tuko na washikaji hapa, mchiki Patrick mwenyewe hapa nini? Yeah. We keep it real, keep it real.
Yeah, this is E-newz. This is E-newz on East
And I'm coming with the beatbox at hip hop. Yo, burudani ni sehemu ya maisha. Yeah. Wow.
Yeah. Nakupungia mkono nawe punga.
E-newz imeletwa kwenu.